Je, unahangaika kutafuta vioo vya magari? Wasiliana nasi Achman Auto Glass. Ni wauzaji wa vioo vya magari aina zote pamoja na vioo vya bajaji, Bostik na raba. Tunapatikana mtaa wa Sikukuu na Ndovu, Kariakoo, Dar es Salaam. Karibuni sana.
Kwa unachukua sindano ya mtu ambaye labda kaathirika, unajichoma wewe mwenyewe, unajinyunyizia dawa
Ili mradi utoke kwenye ile arosto ufanye vitu vingine
ya rosto. Kwa hiyo hapa inatujengia kwamba pia hata katika swala la jengine la kujidunga sindano kwamba tumeweza kupata kujifunza pia hata ambao kuchoma sindano za uraibu wasitumie sindano moja, wasiishare, ina maana kwamba
kwa hivyo yani ni tatizo kubwa, kwa sababu hata homa ya ini inaonekana mimi nimepata kwa kuambukizwa, sio kwa kuipata kwa kutumia madawa labda kwa kipindi kirefu. Yeah.
Kwa homa ini, lakini homa ini inatokana na vyoo tunavyovitumia. Mtu kama amekojoa, amejisaidia, ina maana ile uchafu, ina maana yeye atakiwacha pale, wewe unaweza kupata.
Chafu.
Hata kwa majasho pia homa hii inapatikana kwa staili hiyo. Ushafahamu eh?
Sasa bahati nilipopimwa nilikutwa na homa ya ini ambayo inaweza kutibika, haijafika ile stage ambayo ya kumuomba Mungu tutusubirie.
Kutibika.
Kasema kama unapata mdhamini unaweza ukapata dawa na ili swala
Ikaisha.
likaisha. Yule mama alikuja pale akanilaki kwa kunipa pole. Kuna dawa ambazo nilikuwa nimeandikiwa za kumeza pale, akaninunulia, akanigea na nauli, akaniambia basi na namba simu hii, chochote kitachoendelea tuweze kusaidizana kwa chochote. Kweli mimi nilitoka pale, kwa akanitoa hospitali Mwananyamala, sio sorry, Mwananyamala Magomeni, akanirejesha mpaka Msasani pale pale Pwani, kwa sababu tena sina sehemu ya kwenda.
Kwenda.
Kweli nikafika Pwani, mtu wangu ambaye alikuwa nimeshibana naye ilibidi tu nimueleze nini kilichonisibu, lakini sasa swala la rosto sijaweza kulitibu bado nilipofika
Na rosto. Maana rosto hiyo kutibika ni kazi.
shughuli nyingine. Kweli nilipofika Pwani nikawa nakunywa dawa za kunitoa katika homa ya manjano, lakini huku bado nikiendelea
Ambayo dawa ulikuwa ukipata wapi dozi sasa?
dawa za homa manjano alinunulia yule mama kule.
Manjano. Ambayo shilingi ngapi alikununulia?
Yeye sijui alienda alitoa kiasi gani, lakini ilikuja pale bahasha, nikaandikiwa vidonge vya kunywa na sindano fulani ambazo kila jioni nilikuwa naenda napigwa kwenye mishipa.
Mshipa.
Kwa hiyo ikawa kuna pesa nimepewa ya kwenda hospitali kila jioni kwenda kuchoma sindano, lakini uraibu ulivyokuwa mbaya, ile pesa natumia, lakini ikifika jioni naenda tena kuomba kwa watu wengine, jamani na dawa hivyo yani nikachome sindano.
Choma sindano. Nikachome sindano.
Kweli utaenda, lakini sio jinsi
Matako alivyokuwepo.
matakwa yalivyokuwepo. Basi Mwenyezi Mungu alisaidia huku, manake nikawa nakunywa vidonge vya HIV huku nakunywa na dawa ambazo za kuniponyesha ile homa ya manjano.
Na huku madawa sasa rosto nayo pia unagonga.
Arosto huku navuta.
Au stop kwanza?
Sikuweza kustopu. Kwa sababu swala la kulazwa lilikopo gumu. Hamna mtu mimi wa kunilipia kitanda. Umeona bwana? Hamna mtu kakaa pale kwenye kitanda akaleta uji. Kwa hata madokta wakawa wanamshauri yule mama, huyu bora arudi alopokuwepo, kwa sababu na jamii yake ipo huko.
Alipokuwepo.
Hapa tunaweza tukamkosa, lakini atapokuwa huko huwezi amini, yule dada siku ambayo niliwasiliana naye akataka kuja kunijulia hali, alinikuta ninavyoishi.
Maanake alinikuta kwenye boksi imetandikwa tandikwa maji maji, yani dago, sio sehemu nzuri ya kusema binadamu ambaye anaumwa aendelee kukaa sehemu kama ile.
Mm. Sehemu ile ile.
Kweli yule dada alikuja, aliniona,
Mm.
akaona mimi napata nafuu vipi.
Mm.
Huwezi amini bwana, binadamu nayo
Ana yake.
wana yao.
Mm.
Baada ya kumuona yule dada amekuja pale pwani, akaniona, kanunua nunua pale kitoweo samaki wa kwenda nayo kwao kwake.
Mm. Mm.
Pembeni wakamfata watu, bwana dada, bwana wewe hapo unajisumbua tu.
Mm. Mm.
Maziwe lako yote anavutia bwimbwi.
Mm.
Wao wanasahau kwamba huduma ananisaidia yule mia kunipa uzima.
Mm.
Kweli yule dada aliondoka, hakuweza kuniambia mimi kitu chochote.
Mm.
Nikakaakaa siku hiyo na rosto zangu, ikabidi mimi nimpigie simu.
Mm.
Salamu alaikum, alaikum salam. Vipi hali dada, wajomba wajambo? Kwema. Vipi? Dada, mimi na tatizo, niko huku da mdogo wako sina pesa ya kula, hivi hivi. Ikabidi akaniambia, da mdogo wangu bwana, mimi ninachokusaidia mpaka hapo kinatosha, kwa sababu nasikia mimi ukipewa pesa yote wewe unaenda kuvutia unga ujitibu.
Inatosha
Pale pale moja kwa moja nikajua ni maneno ya watu.
ya watu wanafi washapeleka maneno
Ikabidi mimi nikamshukuru tu dada, nikamwambia dada, nashukuru mpaka hapa nilipofikia, kweli naendelea vizuri na kupona kupo, kupona kupo.
kupo.
Kama Mungu kanipangia kusimama tena mimi nitasimama, ila nakushukuru sana kweli. Kwa hiyo mimi na yule dada ndo ilikuwa ndo mwisho wetu, uliishia hivyo. Kokote alipo, alikuwa anaitwa Fatuma.
Fatma.
Kokote alipo Mwenyezi Mungu amzidishie, kwa sababu alinisaidia kweli kwa moyo mmoja.
Mm. Wakati unaumwa Mwenyezi Mungu amzidishie, amina amina.
Naumwa. Kwa hiyo tuka struggle hivyo hivyo, tukaenda mimi mpaka nikaja nikasimama tena. Ilo hali ya macho kuwa ya njano, kupona, nikapona, nikawa na mtu ambaye anafanya shughuli zake kama kawaida. Lakini kila tarehe ikifika nakwenda kuchukua vile vidonge vya HIV
HIV
Attention all gentlemen. Are you tired of searching high and low for the perfect pair of shoes? Look no further. Introducing Kama Borer, your ultimate destination for premium men's footwear online.
Follow us now on Instagram @Kamabora for more updates.
nakuja natumia. Lakini baadaye nikaja nikaleta mazoea. Uteja sio kitu kizuri, hata kitu chenye kukupa wewe uhai unaweza ukakizembea.
na dharau.
Kweli niliachana tena kutumia dawa zile, nikajiona sijui nishapona nini. Nikaishi, nashukuru Mungu, nikaenda nikaendaenda nikaendaenda. Baada kama mwaka mmoja na nusu, miaka miwili, siku hiyo nikaanza kuona kama natoka vipele kwenye mwili wangu, vipele vinaweka usaha wenyewe kama ukurutu.
Mm.
Siku ya kwanza kaka siku tatu naona vinatoka na miguuni, mara sehemu kwenye mapaja, sehemu za siri, mara kwenye makalio.
Kwenye mapaja, sehemu za siri
Kitendo kwamba ilifikia kwamba hata nikikaa
unaumia,
nikinyanyuka hii nguo ya ndani boxer imenatiana na mwili,
nguo. Mm. Vidonda vile
vidonda. Ina maana CD4 zikawa tayari zinaanza.
kushuka kwa wingi.
Hapo naona hii madhara mengine haya yanakuja tena. Kumbe mimi sijapiga hesabu kwamba nilochokiacha hizi dawa nilizoziacha ndo hichi na kina nitokezea.
Hujapiga hesabu kama dawa zile. Mm. Kinatokea
Kweli kuna mtu nikaenda nikamwelezea, bwana, mimi sijui nimekula samaki sijui kitu gani huku pwani, naona natoka tu ya mapele.
mapelepele,
Na hiyo hali kweli kwa watu wa pwani huwa inatotokea, saa ingine umekula labda samaki.
samaki sie.
Ana allergy na wewe.
Ana reji na mimi.
Kwa hiyo anajipa moyo wewe.
Kweli jamaa akaenda akanipa pesa, bwana, kama vipi nenda hospitali, utapewa labda vidonge vya kukausha nini, sabuni sabuni. Kweli nikatoka nikaenda hospitali ya serikali. Yule dada nilipofika nimechukua kadi mpaka ndani kwenda, akaniambia kaka, samahani, ila usione kero, naomba tukupime tu damu kubwa. Kwani wewe una tatizo? Mimi ikabidi pale pale nisiwafiche, damu kubwa ya nini? Ah, tukupime, saa ingine labda una HIV, una nini, una upungufu labda wa kinga mwilini hivyo. Mimi ikabidi pale pale nikamkatisha, bwana dada, samahani, msema kweli mpenzi wa Mungu, mi dada nishae kupimwa nikakutwa na jambo hili.
Wa Mungu. Ah.
Dawa unatumia? Nikamwambia dawa kweli dada nilikuwa natumia, lakini nimeziacha.
Okay.
Hebu subiri. Ikabidi kweli anitoe damu, kuongelea kwa maneno hakupo.
Mm.
Akaenda akanipima, kunipima kuja kurudi, akaniambia kweli CD4 zako zinakosa ushirikiano, mwili wako sasa hivi utashambuliwa na kila aina ya magonjwa hatarishi.
Magonjwa,
Ndugu yangu, nakuomba mimi nitaenda nitakulazimishia kila kitu sasa hivi, nitaenda nitakufungulia, utapata dawa zako za ngozi nini, lakini usiwache tena kunywa tena dawa.
dawa za HIV.
Akati hiyo methadone tayari ishaanza.
Mm.
Methadone ilikuwa ishaanza.
Na ile bado hujaanza kuingia kwenye methadone.
Lakini mimi bado nilikopo sijapata akili ya kwenda kwenye methadone.
Akili yani kwenda kwenye methadone.
Kweli bwana, mimi kuchukua zile dawa kwenda, akanielekeza na vitu vingine vya asili nitumie ambavyo vitaweza mimi kunirudisha katika hali yangu.
Mm. Ya kawaida.
Akaniambia niwe kama naweza kupata juisi ya ubuyu nitengeneze kwa wingi niweze kunywa, CD4 itanyanyuka haraka.
Kunywa.
Niwe napenda mwaruvela hii juisi yake nitengeneze. Akanielekeza vitu vingi ili niweze kujisaidia. Kwa hiyo kuanzia pale mimi nikawa nakunywa dawa huku nikiendelea
Kugonga nini mambo yako yani.
mambo yangu.
Unakula vyombo anasema.
Kweli nikavuta nikaenda nikaja nikapata ajali nyingine, ikabidi tukakamatwa tukaenda Segerea.
Ajali gani tena maana labda kugongwa. Mm.
Pale pwani palitokea wizi,
Mm.
ikabidi na mimi nikahusishwa.
Mm.
Ikabidi yule mtu ambaye alonitaja na mimi wote tukaenda Segerea.
Mm.
Mimi nilipofika Segerea sikutaka kuficha. Niliposikia bwana kwa dokta, mimi nikaenda nikawaelezea,
Mm.
jamani, mimi nimetoka nje lakini nilikuwa na matatizo fulani na natumia dawa.
Mm.
Ikabidi mimi nikawa natumia dawa kule kule, yani wakanianzishia program ya kule kule Segerea, nikawa napata dawa kwa sababu tena hamna mimi wa kuniletea dawa kule Segerea, nikawa nakunywa dawa ndani ya jela.
Na ukiwa ndani ya jela mtu ambaye mwathirika na watu wa kawaida hamutengwi peke, yani mkabaguliwa au inakuwa ni
Yani pale tofauti inakuwa kwenye chakula,
kwa sababu nyinyi si mko mahabusu au sio? Sio jela, ni mahabusu.
yani maabusu, lakini ni maabusu ya jela, hatujafungwa tu.
Eh, eh, eh.
Kwa hiyo mnalala pamoja, ila kwenye tofauti unakuja kwenye chakula, umeona, kwa sababu wewe ni mtu wa kuangaliwa sana. Kwa hiyo asubuhi utaamka utapata uji, baadaye utapata labda kimkate na maziwa ya kuongopea ongopea tu, labda kabla ya saa 6 ile muda wa chakula cha wote, utaletewa chakula kidogo, wenyewe wanasema shtua.
Mm.
Tata hiyo.
Ikifika mchana ndo mnaenda kuchukua chakula cha wote. Jioni itapita labda kuna uji walikuwa wanatoa jioni kwa ajili ya wagonjwa. Hicho tu ndo ambacho kilikuwa tofauti na kule. Unaona bwana, kweli kakaa ile kesi, mimi siku hiyo nimekaa nikashangaa naitwa jina. Ilikuwa lini? Katikati ya wiki, nakumbuka sijui Jumatano kitu kama Alhamisi. Leo jamani, nani huko mbele jamani? Kaja mtu kasema, Sadru, kule pwani watu wamekaa wamechanga, waloiba washaijulikana. Kwa hiyo kwamba tulichoamua kwamba nyinyi mmesingiziwa, watu wafanye mpango wa kuja kukutoeni. Kwa mtu alikuja.